Ahli alkhairi wa mujalasatihim wa suhbatihim wa mahabbatihim wa talabu ziyaratihim wa du'a minhum wa ziyarati almawadhi'i alfadila. Mlango huu unasema ni mlango wa kuwatembelea watu wa kheri, kuwatembelea watu wa kheri, wacha Mungu, watu wenye ilmu, duat, wa mujalasatuhum, na kukaa nao, wa suhbatuhum, na kusuhubiana nao, wa mahabbatuhum, na kuwapenda, wa talabi ziyaratihim, na kutaka kuwatembelea na kuwazuru, wa dua minhum, na kuwaombea dua, wa ziyaratul mawadhi alfadila, na kuyatembelea maeneo matukufu, maeneo yenye fadla na ubora. Baada ya Al-Imam An-Nawawi kuweka tarjama hii, akaleta maneno ya Allah katika Suratul Kahfi aya ya 60 mpaka 66. Allah anasema: wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdiya huquba, ila qawlihi ta'ala qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Wa idh qala Musa lifatahu, kumbuka Musa aliposema kumwambia kijana wake. Hichi ni kisa. Musa alikuwa anataka kukutana na mtu mwenye elimu zaidi yake, akamchukua kijana wake ambaye alikuwa anaitwa Yusha bin Nun, ndio jina la huyu kijana aliyezunguka na Nabii wa Allah Musa alayhi salatu wassalam, Yusha bin Nun. Akasema, la abrahu, la abrahu, yani la azalu sairan, sintoacha kuwa ni mwenye kwenda kutembea, hata ablugha majma albahraini, mpaka nikutane nifike sehemu ambayo bahari mbili zinakutana, makutano ya bahari mbili. Na makusudio ya hizi bahari ni Bahru Rum wa Bahru Faris, mimma yali al-mashriq. Bahru Rum, bahari ya Roma, na bahari ya Faris ya Fursi, mimma yali al-mashriq. Sintoacha kwenda mpaka nifike makutano ya bahari mbili. Au amdhi ya huqba, kama sintofika hapo basi nitaendelea kutembea huqban, ay dahran tawilan, sawa, bahran tawilan fi bulughihi in ba'uda, bahran tawilan fi bulughihi in ba'uda, yani dahran tawilan, nitatembea muda mrefu katika kutafuta sehemu hiyo ili niipate ikiwa itakuwa ni mbali. Nimeweka ahadi hiyo mpaka afike. Wazi? Na kisa hichi ni mashuhuri. Tufika mpaka akatembea mpaka akafika sehemu akapumzika, kipande au samaki ambaye alikuwa ameandaa kwa ajili ya chakula kawa Ameguswa na maji mzima, akatembea akawa ameingia ndani ya maji na akaogelea, akapotea. Kusonga mbele akauliza samaki wake. Yule kijana wake akamkumbusha kuna sehemu ambayo tulipumzika lilitokea tukio la 1 2 3. Akasema hapo dhalika ma kunna nabghi, hapo ndipo tulipokuwa tunapataka. Wakarudi. Waliporudi wakakutana na abda min ibadillahi subhanahu wa ta'ala, atainahu min ladunna ilma, tumempa kutoka kwetu elimu. Na akaanza kumwomba, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Almuhim, kitabu ni babu ziarati ahli alkhair. Na Musa katika kisa hichi alikuwa anamtafuta Khadir ambaye ni mtu katika ahlul khair. Baadhi ya wanawachuoni wanasema ni nabii, na baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba ni nani? Ni mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wema. Abda min ibadina, ni mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wema. Wazi ya jamaa. Imekwenda mpaka katika aya qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda. Musa alipokutana na Khadir alimuuliza na kumuomba, je, nikufuate ili unifundishe, ala an tuallimani, ili unifundishe, mimma ulimta rushda, ay mimma allamaka Allahu, katika yale ambayo Allah aliyokufundisha wewe, astarshidu bihi fi amri min ilmin nafi'in wa amalin salih, ambayo nitaongoka katika mambo yangu kutokana na elimu yenye manufaa na matendo yaliyokuwa mazuri. Wakala taala katika suratul Kahf pia Allah anasema wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Hii inakuja kwenye mujalasatuhum wa suhbatuhum, isubirishe nafsi yako pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanakusudia kupata uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuona, wanakusudia kufanya matendo yatakayo waingiza peponi ili wauone uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unasubirisha moyo wake pamoja na watu wazuri. Almar'u ma'a man ahabba, hakika mja tafufuliwa na wale aliowapenda siku ya Kiyama. Thumma qala al-musannif rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Anas radiyallahu anhu, katika hadithi ya kwanza katika mlango huu ni hadithi ya 360, sema katika hadithi ambayo ameinukuu kutoka kwa Anas, qala, nasema qala Abu Bakar li Umar radhiyallahu anhu, nasema Abu Bakar kumwambia Umar Allah muradhi, baada wafati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufa Mtume sana sallam zidi yake, intaliq bina ila Ummi Ayman. Sawa, Mtume alipokufa Abu Bakar alikuja akamwambia Umar radhiallahu ta'ala anhu, intaliq bina ila Ummi Ayman, mpaka kwa Ummu Ayman. Na Ummu Ayman alikuwa ni maulatun li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa hadinatuhu wa khadimatuhu fi tufulatihi, alikuwa ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mama aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyemhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam utotoni. Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia Umar awapeleke kwa mwanamke huyu radhiallahu anha, nazuruha kama kana yazuru Kama kana Rasul sallallahu alayhi wasallam yazuruha, nipeleke tumtembelee kama mtume alivyokuwa sallallahu alayhi wasallam jiji lake akimtembelea. Falamma intahaya ilaiha, walipofika kwa Ummu Aiman, mama huyo aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyemhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam utotoni, yaya wake, kufika bakat, yule mama kuwaona Abubakar na Umar akalia, akalia. Faqala laha Abubakar na Umar wakamwambia yule mama Ummu Aiman, ma yubkiki, nini kinachokuliza? Ama ta'lamina anna ma inda Allahi khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi hujui Ummu Aiman kwamba yale yaliyopo kwa Allah ni mazuri zaidi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume amekwenda kwa Allah na yaliyopo kwa Allah ni mazuri zaidi kuliko yaliyoko huko. Faqalat, akasema Ummu Aiman, inni la abki anni la a'lamu anna ma 'inda Allahi khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi silii ati kwamba sijui yaliyopo kwamba yaliyopo kwa Allah ni mazuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin abki, lakini nalia, anna alwahya kad inqata min as-samai, ninalia kwa sababu wahi tayari umekatika kutoka mbinguni baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wazi? Yaliyopo kwa Allah ni mazuri kuliko vyote vilivyomo duniani na dunia yenyewe, ambayo tungesema angebaki Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa bora, lakini kufa kwa Mtume wahi umekatika kutoka mbinguni. Fahayyajatuhuma ala albukai, yale maneno aliyoyaongea Ummu Aiman yakawaathiri Abubakar na Umar, na wao wakalia. Fahayyajatuhuma ay atharatuhuma ala albuka, akawaathiri yule mama sahabiani jalilani Abubakar na Umar, faja'ala yabkiyani ma'aha, wakaanza na wao kulia pamoja na Ummu Aiman, kwa kilio kikawa cha watu watatu. Rawahu Muslim. Hii inaonyesha umuhimu na ubora wa kuwatembelea ahlul khair. Watakukumbusha mambo ya khairi, watakuathiri. Moja katika ubora wake, hadithu rawahu Muslim. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, sema al-Imam an-Nawawi Allah mrehemu, katika hadithi ambayo ameinukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra. Sawa eh? Kwamba bwana mmoja alimtembelea ndugu yake kwenye kijiji kingine, kutoka kijiji chake kumfuata ndugu yake aliyo kwenye kijiji kingine. Fa arsada Allahu ta'ala ala madrajatihi malakan, akiwa njiani Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika kwa ajili ya kumhifadhi yule bwana akiwa njiani. Ala madrajatihi ay ala tariqihi. Arsadahu Allah, arsada Allah ta'ala, Allah alimtuma na kumwakilisha katika njia yake yule bwana akiwa anatembea, malaika ambaye atamhifadhi asipatwe na madhara. Falamma ata alaihi, alipomwijia Qala aina turidu, kamuuliza yule bwana, unakwenda wapi? Unakusudia kwenda wapi? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya. Yule bwana akamjibu yule malaika, kwa mimi namkusudia ndugu yangu aliyopo kwenye hichi kijiji, kusudia ndugu yangu aliyopo kwenye hichi kijiji. Qala hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi. Sawa. Malaika akamuuliza hal laka min alayhi min ni'matin, je, unayo kwa ajili ya ndugu yako huyo neema? Neema hapa nakusudiwa hii neema duniawiya, jambo lolote la kidunia, zawadi kadha. Tusmiruha tarubuha alayhi, tusmiruha tunamiha, mkusudia kuikuza na kuipamba zawadi hiyo, alaihi, kumletea yeye. Qala la, sema hapana, si nimekuja tu kumuona. Ghaira anni ahababtuhu fillahi ta'ala, sio kuwa kilichonifanya nije kumuona kutoka kijiji changu kuja kwenye kijiji chake ndugu yangu huyu nampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, yule malaika akasema, fa inni rasulullahi ilaika, hakika mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwako. Bi anna Allaha qad ahabbaka, kuja kukufahamisha ya kwamba Allah amekupenda, kama hababtahu fihi, kama jinsi ambavyo ulimpenda kwa ajili yake. Kama hababtahu fihi, kama jinsi ambavyo ulimpenda kwa ajili yake. Kwa hiyo ukimpenda mja kwa ajili ya Allah, naye Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda, sawa, kama jinsi ambavyo umpenda ndugu yako kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na inaonyesha umuhimu wa kutembeleana hata kama mtu hana zawadi, hata kama mtu hana zawadi, kuna umuhimu wa kumtembelea ndugu yako Muislamu. Wazi? Rawahu Muslim. Yuqalu arsadahu likadha idha wakalahu bihifdhi, wal madrajatu bi fathi al-mim war-ra at-tariq, wa maana tarubbuha ay taqumu biha wa tas'a fi salahiha. Qala rahimahullahu ta'ala في الحديث رقم 62 بعد 300 وعنه رضي الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد بأن طبت وطاب ممشاك، بأن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة manzila, utabawata min aljannati manzila. Pia na hii ni hadithi inaonyesha ubora wa ziara kwa watu wa kheri na kukaa nao. Wazi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aada maridha, yule ambaye au yoyote ambaye atakayemtembelea mgonjwa, sawa nyumbani au hospitalini, au zara akhan lahu fillah, au akamzuru ndugu yake katika Uislamu, ndugu yake katika Uislamu, nadahu munadin, atamwita mwenye kumwita, maana malaika, bi antibta, yani umejifanyia wema katika nafsi yako. Tibta ay tibta fi nafsika, umejifanyia wema katika nafsi yako. Wazi. Wa taba mamshaka, wazi. Wa taba mamshaka, na mwendo wako umekuwa mzuri. Ule mwendo wa kuwa umekwenda kumuona mgonjwa au ndugu yako, matambo yako hayo yamekuwa mazuri. Au unaweza ukasema kwamba huu ndio mwendo ambao Allah anaupenda. Hadha huwa mamsha alladhi yuhibbuhu Allah, huu ndio mwendo ambao, ndio kutembea ambako Allah anakokupenda.
Lam yamshi bataran wala ziyaratan ila maasiyah, hakukutembea kwa ujeuri wala kufanya ziara kuenda katika maasi. Sawa, lakini inama dhahaba liiyadati maridhi, mtu alikwenda kwa ajili ya kumtembelea mgonjwa. Huu ndio mwendo ambao anaupenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tembelee ndugu yako Muislamu akiwa mgonjwa au mzima, mwendo wako huo unakuwa mzuri kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, watabawata min aljannati manzila. Kitendo chako hicho kitendo cha kutembelea mgonjwa au ndugu yako Muislamu, sawa, umejiandalia makazi peponi, umejiandalia makazi peponi. Bado hadithi hiyo na munasaba wa huu mlango, babu ziyarati ahli khair wa mujalasatuhum wa suhbatuhum wa mahabbatuhum wa talabu ziyaratihim wa du'a minhum wa ziyaratu almawadhi'i alfadila. Alhadith rawahu Tirmidhi, hadith rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, lakini katika baadhi ya nusakh hadithun gharib, hadithi hii ni hadithun gharib. Qala rahimahullahu ta'ala fi alhadith الثالث والستون بعد 300 فيما نقله عن أبي موسى الأشعري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ القير. Hakika mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu, kahamili almiski, ni kama mbeba mafuta ya miski, wa nafikhil kiri, na yule mfua vyuma. Mfua vyuma ananuka moshi, na muuza mafuta ya miski ananukia mafuta. Fahamil miski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a min. Muuza mbeba mafuta haya na muuzaji, imma atakupulizia au utanunua kutoka kwake. Na ndio tabia ya wauza mafuta. Za mafuta ya manukato, ukifika tena kunusisha, pulizia kidogo. Kwa hiyo ukipuliziwa ndio ishatoka hivyo, au utanunua kwake, utaenda kujipaka. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ama utapata kutoka kwake harufu iliyokuwa nzuri, hata kama hajakupulizia, kwa sababu pale alipo kutakuwa kunanukia mafuta yake. Wanafikhul kir, ama mfua vyuma, fundi makoroboi, fundi majiko ya kupikia mbambula, lugha yetu ya zamani Imma an yuhriqa thiyabaka, imma atakuunguzia nguo yako, zile cheche zitakurukia. Wa imma an tajida minhu rihan muntina, au ule moshi utapata kutoka kwake harufu mbaya. Alhadithu muttafaqun alayhi. Yuhdhika bimaana yu'tika, atakupa hayo mafuta, atakupulizia hayo mafuta, utapata na wewe kunukia. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala tunkahu al-mar'atu li arba'in limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha fadhfar bidhati ad-dini taribati yadaka, muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni ya 364, hadithi ya Abi Hurairah. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullah, kutoka kwa Abi Hurairah, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema katika ada, yani tunkahu almar'atu li arba'in, watu siku zote katika ada yao huwa wanakusudia kumuoa mwanamke kwa sababu ya mambo mangapi? Manne.
Ndio maana ya hadithi hii, annasu yaqsiduna fil adati min almar'ati hadhihi alkhisal alarba'a, watu katika ada na desturi hukusudia kumuoa mwanamke kutokana na haya mambo manne. Sio kwamba mwanamke huolewa kwa mambo haya manne, la, lakini kawaida watu humuoa mwanamke wakikusudia mambo haya manne: kupata uzuri wake, kupata nasaba yake, kupata mali zake au dini yake. Mtu akasema fadhfar bidhati din taribat yadak, shikamana na yule mwenye dini, mikono yako itatukuka. Ukioa mtu mwenye dini utayapata yote haya ambayo uliyoyaacha haya matatu huko nyuma. Dini inamfanya mwanamke anakuwa mzuri, sawa eh? Hata kama hauna mali unapata utulivu wa moyo. Hata kama hana nasaba, lakini nafsi yako inatulia na inapendezeshwa. Nasaba wakati mwingine inaweza ikawa, Waswahili wanasema mtaka wingi nasaba, sawa eh? Inawezekana ikawa ni sababu ya kunyanyasa na kudhalisha, kwa sababu yeye anatoka katika nasaba kubwa, wewe unatoka katika nasaba ndogo. Kwa kushikamana mwenye dini, vyote hivi utavipata. Limaliha, kwa uzuri wake, hasabiha, na kwa nasaba yake, walijamaliha, na kwa uzuri wake, walidiniha. Fadhfar bidhati dini tarbat yadak. Pupia kuwa na huyo mwenye dini, pupia katika wanawake wanne, basi jitahidi ukimbilie kwenye yule mwenye dini. Wazi, huyo ndio uwe naye, umpate huyo. Qala rahimahullah ta'ala fi alhadithi alkhamis wa sittuna ba'da 300, anasema almuallif Allah amrehemu katika hadithi ya 365 fima nakalahu an Ibn Abbas radiyallahu anhu, katika hadithi ambayo aliyonukuu kutoka kwa Ibn Abbas, qala qala Nabi sallallahu alayhi wasallam li Jibril, anasema Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Jibril, ma yamnauka an tazuruna akthara mimma tazuruna. Sawa eh? Nini kinachokukataza kututembelea zaidi ya vile ambavyo unavyotutembelea sasa? Fanazalat, ikashika hii aya katika Sura Maryam aya 64, wa ma natanazzal illa bi amri rabbik. Jibril anamwambia hatushuki sisi hivi hivi, sio kwa lazima iwe kutakuwa na amri kutoka kwa Mola wako, ametuambia tushuke tuje. Lahuma baina aidina wa ma khalfana wa baina dhalik, ni vyake vyote vile vilivyomo baina mbele yetu na nyuma yetu na baina ya hivyo vyote. Rawahu al-Bukhari. Mbele, nyuma, katikati, juu, chini, vyake vyote Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaingia katika jumla gani? Talabu ziyaratihi wa talabu ziyaratihi. Hapa Mtume sallallahu alikuwa anataka Jibril amtembelee, na inafaa pia kwa watu wa kheri kuwaomba waje wakutembelee, kumwalika mwalimu kwamba shekhe, siku ya Ijumaa uje unitembelee, utaandaa chakula kidogo kadha. Basi anakuja mnakula au kinywaji, kuja mnakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatembelea masahaba wake, akifika anaswali sunna sehemu ambayo yule sahaba na familia yake atakuwa anaswali sunna pale, kutafuta baraka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuswalia pale aliposali Mtume alayhi salatu wasallam. Qala rahimahullah ta'ala fi alhadithi as-sadis wa sittun ba'da 300 fima naqalahu an Abi Sa'id al-Khudri an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala la tusahib illa mu'minan wa la yakulu ta'amaka illa taqiyyu. La tusahibu illa mu'mina, usimfanye kuwa rafiki yako isipokuwa mtu ambaye ni muumini. Usimfanye kuwa ni rafiki yako isipokuwa mtu ambaye ni muumini. Wala yaakulu ta'amaka, Na wala usimruhusu kula chakula chako illa taqiyun, isipokuwa mcha Mungu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi biisnadin la ba'sa bihi. Hadithi imepokea nani? Abu Daud na Tirmidhi, Suleiman Sijistani, Abu Daud wa Abu Isa Tirmidhi. Biisnadin la ba'sa bihi, kwa isnadi ambayo haina ubaya. Wazi. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an في الحديث 67 بعد 300 فيما نقله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرجل على دين خليله، الرجل على دين خليله. Sawa. Falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu siku zote muangalie kwa kuangalia dini ya rafiki yake ambaye anasuhubiana naye. Mtu siku zote muangalie kwa kuangalia dini ya rafiki yake ambaye anayesuhubiana naye. Sawa, mtu yuko kwenye dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum, basi amwangalie mmoja wenu, man yukhalil, yule ambaye anayetaka kumfanya kuwa ni khalil, kuwa ni rafiki. Na rafiki aliyekusudiwa hapa ni rafiki wa ndani, yani rafiki wa karibu sana. Al-khulla, khulla ni ule urafiki watu wa pwani wanasema mwandani, mwandani. Kama kuna marafiki watatu basi yeye anakuwa namba moja. Sawa. Ama ule ujamaa tu wa kawaida, la basa bihi. Naam. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi bisnadin sahih wa qala Tirmidhi hadithun hasan. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Musa al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-mar'u ma'a man ahabba, muttafaqun alayhi. Hadithi ya 368. Al-Imam an-Nawawi anukuu hadithi hii kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa pamoja na yule anayempenda siku ya Kiyama. Mtu atafufuliwa akiwa pamoja na yule anayempenda siku ya Kiyama. Hadithi muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin qala, na katika riwaya imekuja lafzi nyingine, qila linnabii sallallahu alayhi wasallam, ukasema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, arrajulu yuhibbu alqauma wa lamma yalhaq bihi, yupo mtu anawapenda watu lakini hajakutana nao, walikufa wao kabla yeye hajazaliwa. Maana kama mtu kupenda masahaba, mtu kumpenda mtume, kuwapenda mitume. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema almar'u ma'a man ahabba, mja atafufuliwa pamoja na aliyempenda hata kama hawajakutana. Almar'u ma'a man ahabba. Kwa ni vizuri kujitahidi kuwapenda watu wema. Imekuja hapa wa mahabbatuhum, ziyarat ahli alkhair wa mahabbatuhum, wa suhbatuhum, kusuhubiana na watu wa khairi na kuwapenda watu wa khairi. Kalamu wazi, kalamu wazi. Wapendeni watu wa khairi, kwani mtafufuliwa nao. Na mtu wa kwanza kumpenda ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Hataamini mmoja wenu imani ya kweli au imani iliyokamilika mpaka nipendeze kwake zaidi kuliko mzazi wake na mtoto wake na watu wote. Sasa na utakapompenda Mtume sallallahu basi utafufuliwa naye. Qala rahimahullah ta'ala fi alhadith at-tasi' wa sittuna ba'da 300 فيما نقله عن أنس رضي الله عنه أن أعرابيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم متى الساعة؟
Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma a'adatta laha? Qala hubba Allahi wa rasulihi. Qala anta ma man ahbabta. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu Muslimin. Asema Imam an-Nawawi hadithi ya 369, hadithi ya 369, hadithi aliyonukuu kutoka kwa Anas bin Malik kwamba bedui Arabi, Arabi ni bedui, ni Mwarabu anayetoka mashambani, Mwarabu anayetoka mashambani, sawa eh? Alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa, ewe mjumbe wa Allah, kiyama ni lini? Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma a'adatta laha, umekiandalia kitu gani hicho kiyama unachokiuliza? Kipi ulichoandaa kwa ajili ya siku hiyo? Qala hubba Allahi wa rasulihi, hichi kiyama mimi nimeandaa mazingira mazuri sana, nayo ni kumpenda Allah na mtume wake. Jambo hili la kumpenda Allah na mtume wake mimi nimeliandaa na nalifanya kwa ajili ya siku hii. Qal, Mtume sallam akasema, anta ma man ahbabta, wewe siku ya kiyama utakuwa pamoja na unaye mpenda, yani utakuwa na mtume. Muttafaqun alayhi. Wa hadha lafzu Muslim, na hii ni tamko la al-Imam Muslim, kwamba hadithi hii iliyoletwa humu kwa lafzi hii ipo katika sharh, ipo katika Sahih Muslim, lakini hadithi kama hii pia ipo katika Sahih Bukhari, lakini si kwa tamko hili, si kwa tamko kama hili. Ndio maana yake sema hadha lafzu Muslim, maana yake ni hadithi moja yenye matamshi yanayotofautiana kidogo, lakini kwa tamko la herufi hizi mwanzo mwisho ipo katika Sahih Muslim. Ama inda al-Bukhari ipo hadithi kama hii, lakini kwa alfadhi tofauti, kwa alfadhi tofauti, lakini maana moja. Wa fi riwayati lahuma, na katika riwaya imekuja kutoka kwa Bukhari na Muslim pia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza yule Arabi, ma adatu Arabi alimjibu Mtume sallallahu ma adatu laha min kathiri sawmin wala salati wala sadaqa, sikuandaa siku hii, sikuandaa kwa ajili ya siku hii saumu nyingi wala swala nyingi wala sadaka nyingi, walakin yuhibbu Allah wa rasulahu, lakini mimi ninampenda Allah na mtume wake. Walakin uhibbu Allah wa rasulahu, lakini mimi nampenda Allah na mtume wake. Sawa eh? Qala rahimahullah ta'ala fi alhadithi 70 ba'da 300. Qala rahimahullah ta'ala فيما نقله عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, alikuja mtu kutoka kwa mtume sallallahu alayhi alikuja mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim, unasemaje kuhusu mtu ambaye aliwapenda watu lakini hakukutana nao? Kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim, unasemaje kuhusu mtu ambaye kawapenda watu lakini hakukutana nao? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, muttafaqun alayhi. Alhadith qad taqaddam. Ha, alhadithu qad taqaddam. Wewe nenda taadhini.
Wazi ya jamaa, alhadith muttafaqun alayhi. Wal hadithu 371 بعد 300 هو حديث أبي هريرة قال رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الناس معادن كمعادن الذهب والفضة خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا والأرواح جنود مجندة وما تعارف منها تألف وما تناكر منها ikhtalafa. Rawahu Muslim. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, annasu maadinu, watu wapo aina tofauti tofauti, kama adini dhahabi wal fidda, kama utofauti wa dhahabu na nini na fedha. Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islami idha faqahu, yule aliyekuwa bora mbora wao katika ujinga ukafiri ndio huyo huyo mbora wao katika Uislamu pale atakapokuwa amepata utambuzi wa kuifahamu sheria ya Allah. Wal arwahu junudun mujannada, na watu wapo aina tofauti tofauti. Watu junudun mujannada bimaana asnafu mukhtalifa, wapo aina tofauti tofauti, na katika utofauti wao wanakubaliana kulingana vile ambavyo walivyo. Wema wanakubaliana kwenye wema wao, na waovu wanakubaliana kwenye uovu wao. Huwezi ukamweka mtu mwema na muovu wakakubaliana abadan. Fama taarafa minha talafa, watu ambao waliokubaliana katika kutenda mazuri, kufanya wema, sawa, huungana katika wema wao na hupendana kwa ajili ya huo wema. Wama tanakara minha ikhtalafa, wale ambao wamepishana basi wanatofautiana, wale ambao hupishana basi hutofautiana na hukhtilafiana, kila mmoja huenda katika njia yake. Kwa watu wakiwa pamoja basi ujue uko kuna kitu fulani wanakubaliana, ndio maana wanakuwa wapo pamoja. Na wakitofautiana katika mambo yao basi huikhtilafiana, kila mmoja huenda katika njia yake. Maana hadithi hii, wallahu a'lam. Wa rawa al-Bukhari qawluhu al-arwah ila akhirih min riwayat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwamba al-Imam al-Bukhari ameipokea hadithi hii katika riwaya ya nani? Ya Aisha. Na hapa kwa al-Imam Muslim ameipokea hii hadithi kutoka kwa nani? Kwa Abi Huraira. Naktafi bihadha al-qadr wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka bina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.